Nikija kwenye mchanganuo wa makundi yatakayohusishwa katika utoaji wa zawadi, tutakuwa na makundi kwa mwaka huu 2026, makundi yako matatu. La kwanza ni tuzo maalum ya kitaifa za kitaifa, ya pili ni tuzo kwa vyombo vya habari na tatu ni tuzo za kisekta. Maelezo zaidi ya makundi na vigezo tutaomba mtembelee tovuti samiaawards.tz ambapo kule tumeainisha vigezo na hayo makundi yote ambayo yatashindania kupata hizo tuzo. Vigezo vya jumla vya ushiriki wa mwandishi wa habari: moja ni lazima awe ni Mtanzania, awe raia wa Tanzania, na pili awe amethibitishwa na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari JAB kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar awe na kitambulisho cha mwandishi wa habari, zile press card. Na sifa ya tatu, asiwe na rekodi ya kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai. Hizo ndio sifa kwa ajili ya mwandishi wa habari. Kazi inayowasilishwa: moja, iliyochapishwa, kutangazwa au kurushwa kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza katika vyombo vya habari vya ndani au nje ya Tanzania. Mbili, iliyofanyiwa utafiti wa kina, iliyohusisha uchambuzi wa takwimu. Tatu, inayohusisha vyanzo vya habari visivyopungua vinne. Nne, haijashindanishwa katika tuzo nyingine. Tano, iwe imechapishwa, kutangazwa au kurushwa kati ya Julai 1, 2025 hadi Juni 30, 2026. Sifa ya sita iwe inayohusisha masuala ya maendeleo na kuibua simulizi za wananchi zinazoonyesha namna miradi ya kitaifa ilivyofungua fursa na kubadili maisha ya wananchi. Sifa ya saba iwe na maudhui yanayozingatia ulinzi wa haki miliki na haki shiriki. Tukija kwa upande wa vyombo vya habari, sifa ya kwanza, chombo cha habari kiwe na leseni iliyotolewa na mamlaka husika. Sifa yake kubwa ndio hiyo, kwamba iwe chombo cha habari kitakachoshindaniwa kiwe kina leseni iliyotolewa na mamlaka husika. Uwasilishaji wa kazi za kushindanishwa. Mchakato wa kupokea kazi utaanza rasmi tarehe 31 Mei ambayo ni leo na kuhitimishwa tarehe 30 Juni 2026 kupitia tovuti ambayo nimeitaja awali ya samiaawards.tz. Kazi zitakazopokelewa ni zilizochapishwa au kurushwa kuanzia tarehe 1 Julai 2025 mpaka tarehe 30 Juni 2026. Tunahimiza waandishi wa habari na vyombo vya habari Tanzania bara na Zanzibar kuwasilisha makala za maendeleo kwa wakati. Kazi zitakazowasilishwa zitafanyiwa tathmini na jopo huru la majaji wenye ubobevu katika taaluma ya uandishi wa habari, uhusiano na masuala na mawasiliano kwa umma. Kama nilivyosema, kazi zote hizo ziwasilishwe kupitia tovuti ya samiaawards.tz.